Bwana Yesu Kristo anasifiwe, wana wa Mungu, na wasalimu tena katika jina la Yesu. Karibu ndugu mpendwa katika kipindi chako pendwa cha Sauti ya Mungu. Kama ilivyo ada, kipindi kilichopita tulikifanya kuhusu habari za Yesu ni nani. Leo ni sehemu ya pili, tutaendelea nayo kwa swali lile lile katika sekta ambayo tulibakisha ya uungu wa Yesu. Lakini kabla ya kwenda mbali sana, ninaomba tumshukuru Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya wakati huu tena. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya fadhili zako. Tazama Bwana majeshi, umetuwezesha tena, umetupa afya njema kufika mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Yesu Kristo uliye mwamba, simama nasi Bwana majeshi, ukatembee katika kipindi hiki. Simama juu ya kila moja moja anayesikiliza na kutazama kipindi hiki chako pendwa cha Sauti Mfalme. Baba weza, nakaribisha uwepo wako nasi Bwana kama watumishi wako, tutumie sawasawa na maelekezo yako Kristo Yesu, na kubariki kwa sababu unaweza, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Amen.
Basi karibu tena nikukaribishe katika kipindi hiki cha Sauti ya Mungu kwenye swali letu ambalo lilibaki wiki iliyopita katika sekta ya mwisho nyingine ambayo inazungumzia uungu wa Yesu. Lakini kabla sijaenda mbali sana, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu niliye naye hapa aweze kujitambulisha. Yamkini ukawa haumfahamu kabla mimi sijasema unaitwa nani. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi kwa majina yangu naitwa Suleimani Swaibu.
Ndiyo.
Nimeokoka na mpenda Yesu na Mungu wa mbinguni akubariki.
Amen.
Niseme twende pamoja katika kipindi kingine tena na kukaribisha ili uendelee kujifunza zaidi. Amen.
Amina. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana mtumishi wa Mungu. Kama ilivyo ada ya kipindi chetu hiki cha Sauti ya Mungu, tutatumia vile vile kama wiki iliyopita, tutatumia Biblia takatifu ambayo ni hii hapa, lakini pia tutatumia Qur'ani ambayo pia ni hii hapa. Hiki ni kitabu ambacho naomba nikionyeshe kidogo ili mpenzi mtazamaji aweze kutambua. Hiki hapa tunayo Qur'ani kwa ajili ya kila mmoja moja. Kwa nini tunafanya hivyo? Hatuhitaji kulalia upande wowote katika kujibu maswali ya watu. Kila swali linaloulizwa tunalijibu kulingana na aina ya swali kutoka kwenye kitabu husika. Sasa katika swali hili ambalo limekuwa ni mfupa kwa watu wengi juu ya Yesu ni nani, tunapaswa kulijibu bila kuegemea upande wowote. Ndio maana unaona tunatumia Biblia, lakini pia tunatumia Qur'ani kwa ajili ya majibu sahihi. Tutanukuu vitabu mbalimbali au maandiko mbalimbali kutoka kwenye vitabu vyote hivi vya imani za Kiislamu pamoja na Kikristo. Na wiki iliyopita tulizungumza katika sekta ambayo tulikuwa tunazungumzia asili ya Yesu Kristo. Tukapita hapo tukaangalia utume au unabii wa Yesu. Pia tukajaribu kuangalia kwenye Qur'ani tukapata majibu, lakini kwenye Biblia pia tuliangalia tukapata majibu. Tukatoka tukaja sehemu nyingine tukaangalia sasa pia uungu wa Yesu, ambao sasa katika sekta hiyo ya mwisho ya uungu wa Yesu hatukufanya kwa sababu tulikuwa tumeacha gap ili kila mmoja aweze kupata nafasi ya kutafakari kile tulichokifundisha. Sasa leo tunaingia sasa kwenye swali jenyewe, na hapa ndipo ambapo watu wengi panawaletea shida kubwa. Ndio maana nikakwambia wiki iliyopita kwamba wahadhiri mbalimbali umewasikia wakiwa kwenye mjadala mbalimbali, midahalo mbalimbali, wakiulizana Yesu ni Mungu, Yesu ni mwanadamu, Yesu ni mtume, lakini kumekuwa hakuna majawabu. Kwa nini? Kwa sababu unajua kuna siri moja ambayo nilijaribu kuigundua kwenye midahalo. Mwalimu wa upande wa Kikristo akipewa nafasi ya kufundisha habari za uungu wa Yesu anapewa nafasi kidogo sana. Lakini pia hata walimu wa Kiislamu wakipewa nafasi ya kufundisha kwa kudhibitisha kwenye maandiko kwamba Yesu si Mungu, pia na wao wanapewa nafasi ndogo sana ambayo haiwatoshi. Sasa kipindi cha Sauti ya Mungu kinatoa nafasi ya kutosha, ndio maana tunatumia vitabu vyote kwa ajili ya kila mmoja aweze kuelewa Yesu ni nani. Tulifika kwenye mfupa wenyewe au kwenye mnofu wenyewe wa Yesu katika uungu wake. Bwana Yesu Kristo na asifiwe.
Amen.
Katika kipengele hiki Cha uungu wa Yesu ndipo kuna changamoto nyingi za kiuelewa, japo leo nitajikita kueleza uwazi ili uweze kuelewa kwa mujibu wa vitabu hivi viwili. Hoja ya kwanza ni kukanusha uungu wa Yesu kupitia Biblia, na hapa kwa sehemu kubwa nitatumia Biblia kwa sababu pia Waislamu wakifika katika hoja hii huwa wanatumia sana Biblia kuliko Qur'an kwa ajili ya kukanusha kwamba Yesu sio Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amen.
Sasa wakati ninaanza kipengele hiki cha uungu wa Yesu, ninaanza kwenye sekta ya imani ya Kiislamu. Nitaanzia kwenye imani ya Kiislamu. Kwa hiyo nitatumia Qur'ani. Mtumishi wa Mungu, ninaomba uandae Qur'ani hapa. Sasa tuanze kutembea na hoja ambazo zinatumika upande wa Waislamu. Ni vitabu vipi ambavyo Waislamu wanavitumia kukanusha uungu wa Yesu? Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amen.
Haleluya. Basi hoja ambazo wanatumia wahadhiri au walimu wa Kiislamu, hebu lifungulie Qur'ani ile sura ya 5 mstari wa 72. Sura ya 5, mtumishi wa Mungu, sura ya 5 mstari wa 72. Tunaanzia hapo, tunaanza kuchanganua sasa hoja wanazotumia Waislamu kukanusha uungu wa Yesu. Somee 5:72.
Inasema sura ya 5 mstari wa 72.
Ndiyo. Ndiyo.
Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi bin Mariam.
Naam.
Na Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, kwa sababu anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo na mahali pake ni motoni, na madhalimu hawatakuwa na wasaidizi.
Ndiyo. Ndiyo. Umeona maneno hayo? Kitu cha kwanza katika imani ya Kiislamu, Qur'ani inaeleza bayana kwamba kusema kuwa Isa ni Mungu ni kukufuru. Wamekufuru wanaosema Mungu ni Masihi, kwa sababu ukisoma vizuri katika imani, Isa anajulikana kama Isa bin Maryam, Masihi Isa bin Maryam. Ndio maana naona anasema wamekufuru. Hebu rudia msomaji, mtazamaji na msikilizaji aweze kuelewa kiundani. Rudia 72 na 2.
5:72.
Ndio.
Inasema bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi bin Mariam.
Ndio.
Na Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, kwa sababu anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo.
Ndio. Ndio. Hata ukikomea hapo, tunaona Isa katika imani ya Kiislamu anamtamka Mungu wake. Sasa kwa hoja hiyo Waislamu sasa ndipo wanajikita, wanasema kwamba anayesema Masihi Isa ni Mungu amekufuru, kwa sababu Isa mwenyewe anamtambua Mungu wake. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amin.
Haleluya. Hiyo ni hoja, ni andiko la kwanza ambalo wahadhiri na walimu wengi wa imani ya Kiislamu wamekuwa wakilitumia. Lakini pia naomba nifungulie ile sura ya 112. 112, 112 aya hii ya kwenye Qur'ani 112 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Tutatumia vitabu hivi kwa ajili ya kuondoa shaka ili kila mmoja aweze kuelewa tunachokizungumza. Soma hapa mtumishi wa Bwana.
112
Mstari wa kwanza hadi wa tatu.
mstari wa kwanza hadi wa tatu inasema,
Naam, naam.
sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja. Mwenyezi Mungu ndiye anayekusudiwa kwa haja, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Unaona maneno hayo? Hapa Qur'ani inaeleza Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Sasa hapo walimu wa Kiislamu wakifika wanahoji swali la uelewa kwamba Mungu anazaliwaje?
Amina.
Hapa Mungu, Qur'ani inasema Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amen.
Sasa swali jingine hapa ambalo mimi pia nilitaka niliulize kwamba hakuzaa, lakini ukiendelea kusoma Qur'ani inaonyesha kwamba Isa alimtaja baba yake kama Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amen.
Sasa sitaki kwenda huko, nataka nirejee kwenye mada yangu ambayo ninatembea nayo kwamba wanadai imani ya Kiislamu kwamba Isa hawezi kuwa Mungu kwa sababu Isa alizaliwa. Ni kweli kabisa wako sahihi katika hoja hiyo pia, lakini pia kama Isa alizaliwa, alizaliwa kama viumbe wengine. Nifungulie sura ya 4 hapo Qur'ani, mtumishi wa Bwana, sura ya 4 aya ya 171.
Aha, aya 171 inasema, enyi watu wa kitabu,
71. Naam, ndiyo. Enyi watu wa kitabu,
msiruke mipaka ya dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila lililo kweli.
Ndiyo.
Hakika Masihi Isa mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ni neno lake tu alimpelekea Mariamu, na ni roho itokayo kwake.
Ndiyo.
Basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu. Wacheni itikadi hiyo, ni bora kwenu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja tu,
Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Endelea.
ameepukana na kuwa na mtoto. Ni vyake vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa mlinzi.
Umeona maneno hayo? Anasema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, na wanamtaja Isa bin Mariam kama mtu wa kawaida katika imani ya Kiislamu kwa mujibu wa andiko hilo, na wanakuwa wako sahihi. Lakini hapa pia kuna hoja ambayo imejificha ndani. Isa katika imani ya Kiislamu anatajwa kama roho itokayo kwa Mungu. Hebu rudia kusoma hapo. Hiki ndicho kitu ambacho imani ya Kiislamu sana hawakifuati hiki kitu.
Aha.
Hebu sikia msomaji, soma hapo.
Nianze mwanzo.
Ndio, anza kabisa Qur'ani ya 4:171. Mstari wa kwanza hapo.
Enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu,
msiruke mipaka ya dini yenu,
msiruke mipaka ya dini yenu,
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila lililo kweli.
ila lililo kweli.
Endelea.
Hakika Masihi Isa mwana wa Mariamu
Hakika Masihi Isa mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni neno lake tu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ni neno lake tu alimpelekea Mariamu, na ni roho itokayo kwake.
Ndiyo, endelea. Na ni roho. Umeona maneno, ina maana Isa ni roho itokayo kwake Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amina.
Katika hilo unaanza kujua nini? Kwamba imani ya Kiislamu inapotamka hoja kwamba Yesu si Mungu, wanakuwa wako katika usahihi kwa imani na kwa misingi ya Qur'ani. Huwezi kuwazuia na huwezi kuwatoa kwenye hoja hiyo. Japo hii siri ya roho iliyotoka kwa Mungu, hii ni ajenda nyingine. Roho itokayo ina maana Isa ni roho iliyotoka kwa Mungu. Hiyo sasa tusiende nayo, wakati mwingine tukipata nafasi tutakuja kuijadili roho iliyotoka kwa Mungu ambaye ni Isa ni ipi. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amina.
Lakini pia walimu wa Kiislamu wamejaribu pia kwenda mbali zaidi, wakatoka kwenye Qur'an. Sasa naomba mtumishi wa Bwana afunike Qur'ani, tuingie kwenye Biblia. Basi nifungulie kitabu cha Mathayo sura 19 mstari wa 3. Soma Mathayo 19:3.
Mathayo sura ya 19 mstari wa 3.
Ndiyo.
Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Ndiyo.
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Hata ukikomea hapo, hoja yangu haiko huku kwenye masuala ya kindoa. Sasa hapa mimi ninazungumzia ukanushwaji wa uungu wa Yesu. Hoja wanayoitumia hapa ni hii hapa. Kama Mungu mwanzo, Yesu mwenyewe anasema mwanzo Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke. Je, kama Yesu au Isa ni Mungu, kwa nini yeye ana jinsia? Ina maana Mungu ana jinsia? Haleluya! Je, wewe mtazamaji wa kipindi cha Sauti ya Mungu, unajua Yesu alikuwa na jinsia gani? Yesu alikuwa mwanaume ama alikuwa mwanamke? Bwana wetu Yesu Kristo anasifiwe. Kwa mujibu wa maandiko inaonyesha Yesu alikuwa na jinsia ya kiume, alikuwa mwanaume. Kwa mantiki hiyo kwamba Mungu hawezi kuwa na jinsia ambavyo Yesu alikuwa na jinsia. Luka 2:21.
Luka mtakatifu.
Ndio, bado naendelea kudhibitisha juu ya hoja wanazotumia Waislamu kukanusha uungu wa Yesu. Naomba katika hili unifuatilie vizuri, utaelimika na utaelewa. Luka 2:21.
Luka mtakatifu sura ya 2 mstari wa 21.
Naam.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Hata ukikomea hapo, swali hapa anasema hata zilipotimia siku za kumtahiri. Waislamu wanakuja wanauliza swali, aliyekuwa anatahiriwa ni nani? Si ni Yesu? Je, Mungu anatahiriwa? Anayetahiriwa ni wa kike wa kiume? Sasa kama alitahiriwa huyu alikuwa ni wa kiume. Kwa hiyo Mungu hana jinsia. Mungu hawezi kuwa Yesu kwa sababu Yesu alitahiriwa. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe. Hoja hizi zinakuwa ni nzuri na zina mashiko. Naomba ufuatilie vizuri, utanielewa tu. Maana yangu ya kuleta somo la je, Yesu ni nani iko wapi? Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amina.
Kiumbe cha Mungu hakiwezi kuwa Mungu kwa imani hiyo ya Kiislamu. Kiumbe, kwa sababu Isa ama Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu yeye ni kiumbe. Na Muislamu hapo utamchinja rafiki yangu. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amen.
Naomba tutumie Qur'ani kidogo tena. Kabla ya Qur'ani ninaomba unifungulie kitabu cha Yohana 17:3 hadi 8. Yesu hapa ukisoma hili andiko, Yesu anasisitiza watu wamjue Mungu. 17:3 hadi 8.
Inasema Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 3.
Ndiyo. Ndiyo.
Na uzima wa milele ndiyo huu,
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo Hata ukikomea hapo msomaji, atakayetaka kujua ataendelea kusoma.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yesu mwenyewe anasema wakujue wewe Mungu wa pekee. Yesu anaonekana utengano upo, anajitambua yeye kama Yesu, anajitenganisha na Mungu. Inaonekana kabisa Mungu yupo na Yesu yupo. Ndio maana anasema, anawaambia watu wakujue wewe Mungu wa pekee. Upekee maana yake haigawanyiki, ni moja. Na yeye anakuja kusema na Yesu uliyemtuma. Kwa hoja hiyo Muislamu huwezi kumwambia Yesu ni Mungu. Sasa kama Mungu ni Yesu, mbona hapa alikuwa anawahimiza watu wamwabudu Mungu? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, watu wa Bwana.
Amina.
Basi kwa jinsi hiyo pia naomba Qur'an 5:72 75. Qur'an 5:75. Nataka naendelea kupitia hoja ambazo wahadhiri na walimu mbalimbali wa imani ya Kiislamu wamekuwa wakizipitia ili uweze kuelewa tunafanya kitu gani. 5:70 na 5:75.
Qur'ani sura ya 5 aya 75.
Naam.
Masihi bin Mariam si chochote ila ni mtume tu. Bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake, na mama yake ni mkweli, walikuwa Masihi na mama yake wakila chakula.
Ndiyo.
Tazama jinsi tunavyowabainishia dalili mbalimbali, kisha tazama jinsi wanavyogeuzwa.
Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Hapa kwa mujibu wa hili fungu anasema Isa si chochote. Sasa hapa ndipo Muislamu pia humchomoi. Anamtambua Isa, lakini kwa mujibu wa Qur'ani inamtamka kama si chochote, ila Isa ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu Kristo nasifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hoja hizi bado ninaendelea kuzipitia zile hoja nzito ambazo imani ya Kiislamu huzitumia kutafuta kupoteza uungu wa Yesu. Lakini pia nikisema kupoteza uungu wa Yesu, naomba usininukuu kwamba tayari huyu mtu ameshatamka kwamba Yesu ni Mungu. La hasha. Ila kwa elimu kupitia kipindi cha Sauti ya Mungu, wewe mwenyewe kwa uelewa wako utakuja kuelewa Isa ni Mungu, Mungu ni Isa, Isa ni Yesu, Yesu ni Isa. Wiki iliyopita nilikuonyesha kitabu hiki hapa. Bwana wetu Yesu Kristo anasifiwe. Hiki kitabu kinasema hivi: Allah wa Qur'ani siye Mungu wa Biblia. Lakini pia Yesu Kristo siye Nabii Isa wa Waislamu. Hiki kitabu kitakuja kutusaidia baadaye. Ndio maana katika imani ya Kiislamu wanaamini Isa ni kitu cha kawaida, yani si lolote kwa Mungu, ni mtume kama mtume mwingine, kama Mtume Muhammadi, kama Mtume Daudi, kama nabii, yani ni mtu kama mimi na wewe. Bwana wetu Yesu Kristo anasifiwe. Haya, tunaendelea kitabu cha Luka sura 18 mstari wa 18. Soma Luka 18:18.
Luka inasema, Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 18.
18:18. Naam.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Umeona maneno hayo? Yesu ameulizwa swali na watu, sawa? Na huyo mtu anasemaje kwamba mwema ni nani? Kwanza anaanza anamwita Yesu kama mwalimu mwema, lakini Yesu anakuja kukanusha, anasema aliye mwema ni Mungu. Hapa duniani hakuna aliye mwema. Na anakuja kuzungumza mwema ni Mungu tu peke yake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Sasa hapo Muislamu atakuletea swali, je, kama Yesu anasema si mwema na tunajua kwamba Mungu ndiye mwema, kwa nini Yesu hakusema yeye ni mwema? Mungu hatendi dhambi. Yesu amejikataa katika uungu kwa kusema si mwema. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amina.
Utazidi kunielewa tu na itakusaidia sana ukiendelea kufuatilia kipindi hiki cha Sauti ya Mungu. Endelea kufuatilia chaneli hii, ina mafundisho mazuri ambayo yatakusaidia kuona ufalme wa Mungu, sio propaganda. Ndio maana hatutumii kitabu kimoja katika maswali tata kama haya. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amina.
Yohana 8:40. Kuna hoja nyingine hapo. Yohana 8:40.
Yohana Mtakatifu Sura ya 8 mstari wa 40 inasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Sura 8 mstari wa 40. Hata ukikomea hapo, Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi mtu. Mtu. Muislamu hapo anakuambia Mungu si mtu. Yesu alisema wanatafuta kumuua Yesu yeye kwa kuwa yeye ni mtu aliyewaambia watu kweli. Na Muislamu atakwambia kabisa kwamba Yesu aliwaambia watu ukweli. Ndio maana baada ya kuambia ukweli walianza kuleta vijisababu namna ya kumuua Yesu. Kwa nini wanatafuta kumuua? Amewaambia ukweli aliyoambiwa kutoka kwa baba yake mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amina.
Endelea kulifuatilia kitabu cha Luka 23 mstari wa 46.
Luka Mtakatifu 23:46 inasema kama ifuatavyo.
23:46.
Yesu akalia kwa sauti kuu,
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba,
akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Kome hapo. Yesu katika hali ya mapito analia, anasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Sasa Muislamu atakuuliza, Yesu Mungu kama Yesu ni Mungu analiaje?
Mungu anawezaje kulia? Lakini hapa Yesu anaonyesha kwamba anaiweka roho mikononi mwa Baba yake. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amina.
Hapo hoja inazidi kuwa nzito nzito kwamba Yesu si Mungu. Haleluya. Lakini pia katika kitabu cha Yohana 14:1 hadi 2, Yohana Mtakatifu
Yohana 14
14:1 hadi 2, kuna hoja nyingine hapo.
Inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Yes. Umeona hata komea hapo. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Tena anaendelea kusema nyumbani mwa Baba yangu mna makao. Sasa anawaambia watu mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Sasa Muislamu atakuuliza swali kwamba kama Yesu ni Mungu, mbona hapa anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi? Na maana Yesu hapa anaonyesha kuna Mungu lakini pia kuna yeye. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amina.
Haleluya. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Sauti ya Mungu, hapa nilipofikia kwa leo, naomba nitie nanga kwanza. Kwa nini? Kwa sababu napenda somo hili tulipeleke taratibu, nikiwa na maana gani? Kwamba watu wanahitaji kutafakari. Kipindi hiki katika uungu wa Yesu hapa nimekupa maandiko mengi sana. Sasa nataka nitoe nafasi pia uweze kujaribu kuyarudia kwa kutafakari na kuzizingatia hoja ambazo imani ya Kiislamu imekuwa ikizitumia. Sasa kipindi kinachokuja ndipo ninakwenda kujikita upande wa Wakristo ambao sasa wao hoja zipi wanazozitumia kutambulisha uungu wa Yesu. Na baada ya hizo hoja ndipo tutakuja kupata jibu, mimi na wewe, Yesu ni Mungu ama si Mungu? Yesu ni mwanadamu ama si mwanadamu? Yesu ni mtume ama sio mtume? Yesu ni nabii ama sio nabii? Baada ya hiyo part 3 ambayo iko kwenye uungu, lakini katika sekta ya hoja ambazo Wakristo huitumia kuleta usahihi wa uungu wa Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amina.
Mungu wa mbingu na nchi aendelee kukubariki sana. Mwanzo sikujitambulisha majina yangu, naitwa Baraka Francis, ni mwalimu wa neno la Mungu kutoka wilaya ya Muleba. Lakini pia nipende kukushauri kwamba ukiwa na swali lolote unaweza ukaweka chini hapo kwenye akaunti hiyo, kwenye comment ukaweka swali lako lolote linalokuletea shida, sisi tutalifanyia kazi. Maswali mengi tunayapokea. Lakini pia ukiwa una uhitaji kwamba una shida ya msaada wa mawazo, kuna namba za simu ambazo zinapita hapo chini, unaweza kuzitumia pia kutuma ujumbe wako au kutupigia simu, na sisi tutakuja kukusaidia kwa maombi na kwa ushauri mbalimbali. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe. Kwa hiyo katika kipindi hiki sasa cha sekta hii, hoja za imani ya Kiislamu, tumezifikia tamati kwa leo. Pati inayofuata ni hoja kupitia imani ya Kikristo. Nikukaribisha sana, usichoke kwa ajili ya hoja, maana hapo ndipo ilipo shida kubwa, na ili uondokane na shida lazima ufuatilie mpaka somo lifike mwisho. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Bwana.
Amen.
Unajua wakati mwingine nikizungumza Bwana Yesu asifiwe, imani nyingine Waislamu wanapata taabu kidogo, lakini naomba tu unizoee katika hali hiyo. Nitakuja kukueleza hata baadaye kwamba Bwana Yesu asifiwe maana yake ni nini. Lakini pia katika kipindi hiki sasa ninaye mtumishi wa Mungu, naye nimkaribishe hapa aweze kusema machache, lakini pia ndiye atakayetufungia leo kwa maombi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki ambaye umeendelea kufuatilia mpaka kamaliza mpaka mwisho, umetoa muda wako kwa ajili ya kujifunza. Ila nikusihi kabla sijafunga kwa maombi kwamba usiache kufuatilia sehemu nyingine ya tatu ya kipindi hiki cha Je, Yesu ni Nani? Fuatilia, ni kwa ajili ya faida yako, ujue ni nani, usidanganywe na mtu, usipotezwe na mtu, ikusaidie na uweze kujua njia sahihi ili uweze kuiendea. Mungu wa mbinguni akubariki. Nimekwisha kujitambulisha, basi nitumie nafasi hii kwa ajili ya kuhitimisha kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neema yako ambayo umetupatia.
Kwa ajili ya mtumishi wako ambao umemtumia kuweza kufundisha kwa ajili ya kujenga watu wako, Mungu wa majeshi, ili mfalme wakapate kukujua na wakapate kukufuata. Naomba neema yako Roho Mtakatifu iguse kila mmoja mmoja ambaye amesikiliza mafundisho haya. Mungu kampe kutafuta kujua, maana unasema anayekutafuta kwa bidii atakuona mfalme, na unasema tusiache kutafuta sheria yako katika vinywa vya makuhani. Nami nakusihi Bwana ukatie kiu hiyo mfalme ya kuendelea kufuatilia kipindi hiki, ili Bwana wakaweze kuifikia hatima ambayo umekusudia kuweza kukujua kwa undani zaidi, mfalme wa amani. Nami Bwana wakabidhi wote mikononi mwako, kaendelee Bwana kuwahudumia na kuwasaidia mfalme, wakati ambapo wanamaliza kusikiliza habari hizi Bwana, hata wapo nyumbani mwake, kazini, kila mahali, endelee kutafakari Bwana kujua wewe ni nani, mfalme wa amani, ili Bwana ukapate kuokoa na kuweza kuwaleta katika zizi lako na kurudishia heshima na utukufu Bwana majeshi, kwa vile ambavyo umeonekana kupitia kipindi hiki. Utukufu na heshima tunakurudishia kwa sababu ni unayeweza na unayestahili. Katika jina lako Yesu Kristo ninaomba, na wote tuseme amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki.